Wakenya wengi hutegemea ukulima kukimu mahitaji yao na hata kulisha wananchi wote, ndiposa serikali ya Jubilee ikaorodhesha kilimo kama mojawapo wa ajenda kuu. Benjamin Gathii mwenye umri wa miaka 22 kutoka kaunti ya Murang'a ndiye mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Rabicare inayojihusisha na ukulima wa ufugaji sungura wa aina nyingi. Alianzisha biashara hii ya ufugaji sungura miaka 3 iliyopita na amepokea msaada kutoka kwa wazazi wake, jambo ambalo limemfanya kuongeza idadi ya sungura kutoka 5 alipoanza hadi 200 kwa sasa, na anapania kuwazalisha sungura wengine 700.
Mimi sungura amenifaidi kwa njia kadhaa.
Anamiliki aina kadhaa ya sungura kama vile Flemish Giant, Earlop, New Zealand na nyinginezo nyingi.
Kuna breed tofauti za hybrids. Kuna na kila breed iko na manufaa yake.
Gathii amepata manufaa mengi kutoka kwa ufugaji sungura, sio nyama ya kula, uuzaji wa sungura hizo. Mkojo wa sungura hao na umuhimu wake, haswa kwa matumizi katika shamba lake kama mbolea, kwani mkojo huo ni tajiri mno katika nitrojeni na amonia yanayokuwa na manufaa makubwa shambani.
Nyama ya sungura iko na market kubwa sana. Sio Kenya hakuna mtu anaweza fikisha ile demand ambayo inahitajika ya market ya sungura. Manufaa ya pili, kuna kuuza breeders. Wakati unauzia mtu ambaye anataka kwenda kulisha sungura akuwe mkulima kama wewe. Mkojo wa sungura watu wengi watauliza ina faida gani? Mimi kabla nianze kuuza mkojo wa sungura, nilikuwa natumia kwa shamba yangu. Naona manufaa ya hii mkojo mimi mwenyewe hata kabla nianze kuuzia watu wengine. Nilikuwa na collect hii mkojo, mtu ana collect vizuri, una collect mara tatu kwa siku. Sababu ya kucollect mara tatu kwa siku ni hii ammonia, sababu tunahitaji ammonia na nitrogen ambayo iko kwa hii mkojo.
Na kuwa lazima usafishe ili iwe bora kwa matumizi, kwani ukiyavulia lazima uyakonge. Anawahimiza wakulima wanaotaka kujiunga na kilimo cha ufugaji sungura kwanza kupata mafunzo yanayohitajika ili waweze kuelewa mbinu zitakazowapa manufaa zaidi na pia kuwa na subira katika biashara hii.
Kabla mtu aanzie ufugaji wa sungura, kuna vitu kadhaa ambazo lazima uzingatie. Number one, ni vizuri sana uangalie training, sababu step number one for anyone who wants to start rabbit farming is training.
Kwa vijana wa rika yake, hawafai kutegemea kazi ya ofisi kila wakati na badala yake kukumbatia kilimo biashara, kwani kina manufaa mengi ambayo yamejionea mwenyewe. Akili kichwani. Dennis Mwendwa, Undugu TV.